Mtazamaji wa Huwa TV, tuko nawe muda wote, na hivi sasa kutokea Morogoro ambako kumekuwa na taarifa ya moto kuwaka katika stendi ya Msamvu mkoani Morogoro, na kama unavyoshuhudia baadhi ya mabanda yakiteketea kwa moto usiku huu. Naona moto mwingine hapo unatokea katika nguzo ya umeme kama inavyoonekana hapo katika picha ambazo tumezipata kutokea Morogoro usiku huu wa Mei 30. Kwa mujibu wa taarifa zisizo rasmi, ni zaidi ya vibanda 6 mpaka 8 vimeteketea kwa moto, lakini jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Morogoro limefanikiwa kuzuia moto huo usiendelee kutapakaa katika vibanda vingine, ambapo katika maeneo hayo ambapo moto unawaka kuna vibanda vingi ambavyo vimesogeleana sana. Kwa hivyo jeshi la zimamoto na uokoaji limefanikiwa kuzima kwanza moto huo. Sasa kwa uzuri tumempata Senior Assistant Commissioner Goodluck Zeloti ambaye yeye ni kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Morogoro. Kamanda, tuelezee nini ambacho mmefanikiwa kukifanya mpaka hivi sasa katika shughuli hii?
Tumepata kolo ya moto kwamba kuna moto hapa kwa vibanda na tumekuja kwa haraka, tumeweza kudhibiti hivi ambavyo vilikuwa vinawaka ili visiendelee kwanza, kwa sababu cha kwanza tunachofanya ni kudhibiti kwanza moto usiweze kuenea maeneo mengine. Kwa hiyo hivi ambavyo vilikuwa vinawaka tumeshadhibiti, ndio tunaendelea kumalizia kuzima. Baada ya hapo ndio tutaanza kuchunguza kuona chanzo halisi ni nini kilichosababisha huo moto. Kwanza hivi vibanda vilikuwa vimebanana sana. Kwa hiyo tumeweza kuokoa vingine visiendelee kuwaka moto. Kwa haraka haraka vinaweza vikaa kati ya vibanda 6 mpaka 8 ambavyo vilikuwa vimeshika moto na tayari tumeshavidhibiti moto uendelee kuwaka tena. Hapa kuna vibanda zaidi ya 20. Kwa hiyo tumedhibiti ili moto usiendelee. Kwa hiyo tunachoendelea kufanya sasa hivi ni kudhibiti kwanza moto na kuuzima kabisa. Baada ya hapo ndo tutajua kwamba tutaendelea kufanya uchunguzi, kufanya fire investigation tuweze kujua chanzo ni nini. Mpaka sasa hivi ni mali tu. Hakuna mtu yote aliyopata madhara, lakini taarifa kamili itakuwa baada ya kukamilisha kazi ambayo tunaendelea nayo.
Asante mtazamaji wa Huwa TV, hii hapa ni Hot News ambayo inakuja na taarifa mbalimbali ambazo zinajitokeza popote pale ulimwenguni. Mimi ni Chris Kakwaya, endelea kukaa na Huwa TV muda wote kwa ajili ya taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kujitokeza. Kwa kina zaidi taarifa hii ya nini ambacho kimekuwa chanzo cha moto huu, basi utazipata pale ambapo jeshi la polisi likishirikiana na jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Morogoro litakapotoa taarifa hiyo, na sisi tuko pamoja nawe kila wakati kuhakikisha kwamba tutakupa kile kilicho bora zaidi. Huwa TV ndio sehemu sahihi ya kupata taarifa.